Aliyepeleka pendekezo hilo ndio ambaye alikuwa anatakiwa aende mwenyewe.
Aende.
Wanaita physically, eh?
Kama wamemsakizia hivi.
Na sio kwenda. Na aliyepeleka pingamizi lile alikuwa ni CEO, eh?
Mr. Andre Mtine.
Andre Mtine. Lakini mwisho wa siku pingamizi hili pengine limegonga mwamba.
Gonga mwamba vipi kama walimsakizia?
Kwamba mbona
Nani walimsakizia?
Walianza kumsakizia CEO mwenyewe, mtendaji mkuu. Nenda peleka, na CEO kaona zito kasakizia kwa wakili. Na naamini walikuwa wanajua wanachokifanya.
Kwamba mwanasheria alikuwa hajapitia vipengele vya sheria vinavyohitaji walioweka pingamizi ndo anahitajika aende. Kwa hiyo inaweza ikawa
Wakili unataka kuniambia alikuwa hajui hilo?
na tunachokiuliza na mimi
Ndio maana nasema amesakiziwa. Wakili mwenyewe inawezekana alikuwa anajua. Au wakili inawezekana amepita pita tu.
Mambo yananichosha kweli kweli.
Mara nyingi Ambangile huwa hapendi kuzungumzia siasa, lakini mwisho wa siku
Napenda sana sasa hivi kuzungumzia. Lakini yani nikishaona kwamba yani kuna vitu yani vimefanyika alafu watu kama vile walikuwa wanabipiana tu yani mtu unakaaje pembeni wakati ulianzisha?
kakaa pembeni ba. Malizia.
Ama tunaweza kujiuliza kwamba CEO leo alikuwa na uchovu wa paredi akashindwa kuhudhuria.
Labda tumpe muda.
Muda kati kuna kalenda ya uchaguzi
Tayari kanuni na kanuni pia tayari
Siku
ishavuka hiyo.
imeshakataa hilo.
Zoezi linalofuata ni usahili kwa wagombea.
kaka, siku watu wanaweza wakaja na vipengele alafu siku ya kesho ikawa hai.
Hapana.
Inawezekana
Au
kwamba kuna pingamizi juu ya pingamizi
kwamba mtu anakuja na vitu vipi? Sasa pingamizi juu ya pingamizi how?
Unajua kati nini sheria zile za uchaguzi zile, kanuni za uchaguzi zile
sheria.
lakini mimi
zinaainisha pia kuendana mambo haya kuendana na kalenda ya uchaguzi.
nafikiri watu tu sasa hivi tuanze kufocus na mambo mengine, alafu kila kitu kiende tu kwenye njia yake.
Mambo mengine kochi yapi? Tukiacha uchaguzi sasa hivi.
Mambo yote ya kwenye football sasa, kama hivyo pingamizi mtu hajatokea, tuache tu mambo mengine yaendelee tu kama kawaida. Nafikiri hata kuna mambo ambayo uko unafanya alafu mtu mnakuwa mnajichelewesha katika mambo mengine ya msingi.
Sahihi.
Nafikiri kwa mtu ambaye anapeleka pingamizi akiangalia yeye mwenyewe sasa hivi kwenye to do list yake, huu muda pengine anaweza kautumia, ligi imeisha, ngoja nikapumzike kidogo, alafu baadaye nianze kuwasiliana na watu wote waliokuwepo kwenye administration, tunafanyaje kwa ajili ya pre-season na kwa ajili ya msimu ujao, lakini pia na kwa ajili ya dirisha la usajili. Unafikiri ukishakuwa kiongozi wa klabu kuna mambo mengi kweli kweli ya kufanya kwa ajili ya taasisi unayoiongoza kuliko kuangalia katika federation inayowaongoza.
Sports Court.